Na hilo. Siku hii ya kimataifa ya mchezo wa yoga inapokelewa vipi na Watanzania na kuna idadi ya Watanzania wangapi ambao sasa hivi wako katika mchezo huu wa yoga?
Kuhusu hii siku, ni siku ambayo kwa sisi tunaitegemea kwa sababu tunachohamasisha ni afya na nini, akili zilizotulia kwa watu wote. Kwa ni siku ambayo tumetangaza kwa sehemu nyingi, kwa kuna mwamko mzuri. Kuna zaidi ya watu 1,000, zaidi ya watu 2,000 watakuja siku hiyo ambao wataungana na sisi, na kama alivyoongea kwamba tutaelezea yoga ni nini, inasaidia nini na umuhimu wake zaidi ni nini.
Okay.
Yeah.
For people like me, I consider myself like one of those people who are not flexible. How long am I supposed to practice yoga to be flexible?
See, it depends upon person to person. It depends upon body to body. Some people get the final position and flexibility more fast, and some people take time. So it depends upon the body also, and it depends upon the practice also. If you do or if you practice everyday yoga, it's more good. You find and you get more result. But if you do it once a week or twice a week, so that is not, actually yoga is a healthy way of living. This yoga is a need of body. Just we eat our food, our body needs sleep properly. So yoga is a one way of healthy way of living. So it's necessary to do everyday yoga. If you do morning yoga, then all the day people feel flexible also and balanced also, and it's helpful to reduce the stress also. So it depends upon the person to person. If you practice yoga daily, then after a 15 days or 20 days, you just know the changes in your body. And slowly, slowly you get the flexibility also and final positions also. Some means like yogasana, we call the yoga positions, yoga postures. So we start with the basic one, then go to medium level and then advanced level.
Advanced level.
So every time we tell to members, our student, go slowly, steady. In yoga, you are not supposed to give jerk or don't use force.
Force.
It's a very, very smoothly and steady practice. And it's a one type of teaching. You have to teach your body, daily teaching. Then you find the more good results. So yoga is more about the healing your body, means internally keeps you fit. And that is very good. So it depends upon person to person body. If you start practice, then you get the result in 15 days. But for your more flexibility, you have to practice every day.
More often.
It's a part of your day-to-day life.
Okay, kwa maisha ya Kitanzania ameweza kuzungumza vizuri sana Deepika kuhusu jinsi gani mtu mwenye mwili mgumu mgumu kama mimi naweza nikafanya mazoezi, au mtu mwenye mwili mgumu kama Ngazi anaweza akanyumbulika nyumbulika pale anapofanya yoga. Lakini yoga pia inaendana na chakula. Ni chakula gani kwa hali yetu ya hapa unatakiwa kula ili uweze?
Kuongelea chakula kwa hali yetu, najua kwamba Tanzania tumejaliwa kuwa na vyakula vyote. Kuna vyakula ambavyo yani vyote, kwamba huwezi kusema hakuna chakula fulani, lakini ni jinsi gani utakula. Asubuhi utakulaje, mchana utakulaje na jioni utakulaje. Kwa chakula chenye afya. Asubuhi tunaambiwa hutakiwi kuto kunywa chai au kwa Kiingereza wanasema breakfast, you need to take breakfast. Kwa mchana unakula chakula chenye afya, usiye chakula ambacho kinakuwa kina mafuta sana, kwa sababu utasababisha kujenga mafuta kwenye mwili wako, na obvious tunajua ukiwa na mafuta mengi kwenye mwili utasababisha matatizo mengine, matatizo ya moyo, upumuaji, mambo ya pumzi nini. Kwa yoga inaenda hizo sehemu mbili, kwamba lazima ufanye mazoezi na ule vizuri, kula matunda sana, kwa hivyo vyote vinaenda pamoja.
Deepika, I know the origin of yoga was in India before it spread all over Asia.
See, yoga is a 6,000 years old. And we found the yoga things in Indus civilization. So that is a very ancient technique to keep our body fit and healthy. Not only body, it's a mind and is related to soul also. In yoga, actually yoga derived from Sanskrit word yuj, Y-U-J, yuj.
That means to unite. To unite yourself to universal self. So it's a very beautiful meaning, and the yoga in Patanjali Yoga Sutra, that is the first book of yoga, theoretical knowledge. And in that book, yoga definition is the yoga chitti vritti nirodha, means yoga eliminates all negativity, all negative things from human body.
Okay.
Yoga releases toxin. Yoga karma sukaushala means action in perfection is a yoga. Yoga balance in means make the balance between your heart, your head and your hands. So whatever you thought to do, first you just in your heart you just analyze that, and then you do that work with good perfection with your hands. So yoga balance, make a balance between 3H, 3H, that is a head, heart and hands. So
Okay.
yoga is one who means maintain the harmony and balance between these 3H.
Okay.
So that is a good, and yoga is derived from beautiful word yuj.
Yes.
So we want to unite all of us and
Okay. Wakina baba sisi tumekuwa tukiona yoga tunaiogopa sana. Kwa nini mwamko wa yoga kwa wanaume kwa hapa Tanzania umekuwa ni mdogo kuliko kwa akina mama?
Nadhani kwa sababu watu wanaona mtu unavyojikunja, wanafikiri labda mwanaume anatakiwa kunyanyua vyuma, kufanya mazoezi magumu magumu, lakini kwa sababu yoga tunajua kama alivyoelezea kwamba unafanya mazoezi ukitumia pumzi yako, ukiunganisha akili yako. Kila mtu atataka kuwa na akili ambayo imetulia, pumzi ikiwa vizuri. Kwa ni kitu ambacho nadhani ni negative thinking. Ni mwamko nini hasi.
Hasi.
Ni mwamko hasi kwamba wanaume wanahisi kufanya hivyo ni kwa wanawake tu, lakini mimi naweza nikatoa suggestion kwamba hata mwanaume anaweza fanya, kwa sababu inatuliza akili, pumzi yako pia na mwili wenye afya.